Kwanza kabisa niwapongeze mashabiki wa Azam FC Zanzibar, au mashabiki wa Azam FC Zanzibar Taveta hapa kwa maandalizi walioyafanya mpaka leo tumekuja kuzindua tawi hili. Vile vile nitoe wito kwa mashabiki wote Tanzania nzima na wadau wote wa mpira kwamba sisi tuko na ile ziara ya kimasoko na mauzo kuhakikisha kwamba mashabiki na wadau wote wanapata kilichokuwa bora ambacho kinatoka Azam Football Club. Sisi tunazo jezi bora kabisa ambazo zinafanya vizuri sokoni. Tunazo tracksuit kali sana, Form 6 nzuri kabisa kwa bei nafuu. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi katika maduka yetu na sio maduka tu, lakini sisi tuna maduka official. Kwa hiyo watembelee maduka hayo wanunue vitu vyetu original. Sasa hivi kuna wale watu ambao wanatoa vitu fake kwa nembo ya klabu. Kwa hiyo watu wasinunue mtaani kuepuka hizo kopi na nini, watembelee maduka yetu official. Kwa mfano hapa Zanzibar, kipindi hiki cha Mapinduzi tumeweka vituo viwili vya mauzo, ambacho kituo cha kwanza kinapatikana pale uwanjani New Amaan Complex. Ukifika pale utatukuta tumekita kambi pale, tunasajili kadi za mashabiki na tunauza bidhaa bora za Azam FC zikiwemo jezi bora kabisa. Kituo cha pili kinapatikana pale Michenzani Mall, floor ya pili pale kuna wakala wetu mkubwa kabisa Azam Ice Cream. Kwa ukifika pale utapata bidhaa bora kabisa na utasajiliwa kadi za mashabiki wa Azam FC. Kwa bahati nzuri kikubwa zaidi, Zanzibar imekuwa ni kama nyumbani kwa Azam Football Club kwa sababu hata ile mashindano ya kimataifa uwanja wetu wa nyumbani ni New Amaan Complex. Kwa hiyo sisi bado tupo sana Zanzibar, na sisi kama idara ya masoko tumejipanga, tutakuja na ziara ya kutembelea matawi yote ya mashabiki wa Azam FC, na ziara hiyo tutatoa ratiba kipindi hiki cha Mapinduzi na kuendea michuano mingine, tutatembelea matawi moja baada ya moja.
Kwanza furaha nilionayo inaambatana na hotuba ya mgeni rasmi CEO, umemsikia ahadi alizozitoa, na bahati njema wenzetu hawajui kuahidi alafu baadaye wasitekeleze. Wanachoahidi ndicho wanachotekeleza, na ameletwa hapa na uongozi wa Azam kwa mkakati makhususi. Kwa hiyo miongoni mwa mikakati yake kwa sasa ana focus kwanza kwenye mashindano tulionayo ya Kombe la Mapinduzi, lakini pia ukumbuke kwamba tuna ligi. Ukiacha mbali hiyo, mtazamo wake pia ni kwenye timu ya watoto. Kwa hiyo hiki kimenipa matumaini kwa sababu mchicha unaouona leo ndio kesho inategemea kuwa mbuyu. Kwa hiyo mikakati ya aina hiyo ndio mikakati endelevu. Kwa mimi nimefurahi kwamba nimejiunga na klabu ambayo ina maono na inakwenda kutuzalishia vipaji kwa vijana wetu.
Kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania, leo nimeamua kuwa mwanachama wa Azam FC. Bwana, kwanza nimepokewa, sikutarajia. Yaani najiunga na timu, CEO wa timu anakuja kunipokea, wasemaji na staff benchi lote la Azam wanakuja. Mbona ikawa nilikuwa nimechelewa? Thamani yangu, nimeishi huko miaka kadhaa, sikuwahi kujua kama nina thamani kiasi hichi, lakini kwa kuwepo leo Azam naona na thamani kubwa, na hii kama nguvu ambayo nilikuwa naitumia kule, huku nitatumia nguvu mara mbili yake. Tunahakikisha kwamba hapa Taveta tunakuwa na tawi kubwa kabisa la wanachama wa Azam FC.